Oh, majina Yesu Loya, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mimi ni kijana wa bunge wa la Jacaranda. Tena hapa leo nilikuwa Nairobi, nikasema nipitie hapa Jeevanjee. Oh, nashukuru wa Kenya. Nataka niongelelee kuhusu hii mambo ya president na deputy wake wa zamani ambapo ni Gachagua. Bwana, mimi naambia Wakenya, Ruto amekuwa confused. Sasa hii Ruto ndio anatusi watu kuliko mwananchi wa kawaida. Ruto ndio anatusi watu kuliko wananchi wa kawaida. Bwana Ruto, nini bwana wewe? Hakuna vile wewe ni president unakimbia na magari 100 na hizi magari zote kazi yako ni kutusi watu. Wewe unasema ati Gachagua alinyorosha mtoto mwingine. Ati Gachagua alinyorosha mtoto mwingine, msichana mwingine akaua. Na wewe ndio uko na serikali. Mbona mshike Gachagua? Mimi sasa hii nikitusi tu mtu hivi mnatuma DCI. Na Gachagua ako, na wewe unajua Gachagua alinyorosha msichana akamuua. Unajua Ruto bwana, unatubeba wana bwana. Wewe ndio uko na serikali na Gachagua mlikuwa mnafanya naye kazi. Saa hii unaanza kutoa siri yenyu ya ndani. Gachagua pia amekujibu anasema wewe ndio ulimnyorosha ukamuua. Sasa ukweli iko wapi? Mimi nakwambia tuma DCI. Wewe ndio uko kwa serikali. Sisi wa Kenya tu kujua Gachagua amelala na mtoto akamuua. Wewe Ruto, wewe ndio unajua. Na wewe ndio umetoa hii maneno. Alafu saa hii kazi yako ni kutusi watu. Unatafuta kura ama unatusi watu? Ha? Unatafuta kura ama unatusi watu? Saa hii Wakenya wanataka development, sio kutusiana. Saa hii mimi nilikuwa najua umeenda huko kuleta amani na kutafuta kura. Wewe unatusi ati nani huyu nani anaitwa nani huyu Matiang'i. Ati Matiang'i anakula sana inastahili aende gym, yeye na Gachagua. President mzima anasimama, lakini Wakenya bwana, Kenya imeisha bwana. Raila ameenda na Kenya, Kenya kuna. Saa hii tunaishi mahali ingine. Ruto mwenyewe anasema, na Ruto kuna watoto mpaka wasichana. Anasema ya kwamba ati Gachagua alilala na msichana mwingine akaua. Sasa mimi nikifanya tu kitu kidogo naona mapolisi kwa mlango yangu. Naambia Ruto, kama unajua uko na evidence, tuma polisi washike Gachagua waweke ndani. Hiyo ndio maneno. Na sisi hatutaki vita hapa Kenya. Vita tuliona 2007. Watu walikufa paka mimi kazini yangu aliuawa hapa Nakuru. Hatutaki vita ya 2007. Na vile mnaanza siasa chafu ndio Wakenya wataanza kukufa. Tupige siasa na amani. Mimi ni nani? Nikupigie kura. Mimi ni nani? Kama Wakikuyu wenye walikuweka ndio wamekutoroka. Mimi sasa nitoke huko Nyanza nikupeleke. Ndugu yangu Mr. Ruto, kama utapata kura mingi Luo Nyanza ni kura 32. Hao wenye wanakula na wewe ndio watakupea kura. Wajaluo wote wako kwa one term bwana. Mimi nakwambia ukweli. Saa hii ulikuwa na 48%. Saa hii data yako inarudi chini. Umetusi Gachagua, umetusi Matiang'i, umeambia Eugene Wamalwa, unaambia Eugene Wamalwa ati Eugene hana bibi, hana nyumba, ati ako na watoto wa ndugu yake. President mzima anasema, bwana, kama kuna mwenye president, hata mimi nimetosha, nitasimama. Mnisaidie na pesa wa Kenya. Kama president amechanganyikiwa hivi, sasa sisi tutachanganyikiwa namna gani? Mimi Yesu Loya sikuwa najua ati Gachagua ameua mtu, amelala na mtu na akamuua. Mimi sikujua. President ndiye amesema. Na Gachagua pia amemjibu ati wewe ndio ulifanya hiyo kitendo ukauana. Wakenya tutaenda wapi? Hii ndio Singapore yenye tulikuwa tunaambiwa. Hii ndio Singapore. Alafu wewe umekaa hapo unaniangalia unasema tu tam. Wewe ndio watakuja pande hii kama Gachagua watakuja pande hii. Sauri yako. Hii ni Kenya gani? Na mimi naambia Wakenya, kama hii ndio uongozi yenye tuko nayo, hata mimi nasimama president. Na nitasimama president. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Hii ni aibu kubwa sana. Saa hii viongozi inastahili watulete pamoja. Viongozi inastahili mtulete pamoja.
Sasa mnaanza kutusiana. Sasa sisi tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi? Na wewe pia unajua, wewe pia ulisema watu wanalala kwa mkutano na Oburu pia analala. Ulitusi pako Oburu. Ulitusi pako Oburu. Oburu pia analala kwa mkutano. Rais alitusi kila mtu. Rais alitusi paka kila mtu. Matiang'i analala, Oburu pia anaingia tu kwa dais. Sasa rais alitusi Oburu, akatusi Matiang'i, Wakenya tumeisha bwana. Tumeisha. Tumeisha. Kama hii Kenya, kama hii ndio Kenya yenye tutaishi, tumeisha bwana. Na mimi kama hiyo ndio mchezo nitasimama. Nitasimama. Na Gachagua, saa hii hatutaki siasa ya matusi. Kama unajua utapeleka Ruto nyumbani, wacha kutusiana paka kwa kanisa. Hawa mabiso pia nyinyi mmekuwa sangwenya. Hakuna vile mimi Yesu Loya nitakuja kwa kanisa nitusi mtu na watu wengine wanafanya namna hii. Hiyo ni kanisa gani? Hiyo ni kanisa gani? SDA, sijui Catholic na nini. Mabishop mfunge hizo maneno. Mfunge hata siasa mulisema vizuri stahili ipigwe kwa kanisa. Na sasa hii mnawacha siasa inapigwa kwa kanisa. Mtu anatusi mtu kwa ndani ya kanisa na mnakubali. Utafanya hata mimi niwache maombi. Mimi nikatae maombi. Sasa Wakenya tuko tabani. Tuko na viongozi wanakulana na wanawaona na wanatuambia kwa TV. Hiyo ndio sahihi imebaki. Hiyo ndio sahihi imebaki. Na mimi nataka kuambia Ruto, Ruto ulitutusi sisi kama Wajaluo. Oburu analalanga kwa mkutano. Oburu pia ulitusi. Na si mimi kama mtu hii ODM hii ingine hii yenye tunaenda nayo hii, yenye tunaenda nayo Narok hii. Sisi tunataka deputy president, hatutaki mchezo. Gladys Wanga wewe unatuambianga ati ODM inatoka sijui River Limpopo mpaka South Sahara na hatuwezi kaa kwa meza. Ati sisi tutapewa governor na hii ambassador ya kulinda mali Raila alikufia huko India. Ati sisi ndio tunangoja. Alafu tunasema ODM mbele pamoja, mbele ya mama yako. Mbele pamoja wapi? Tunataka deputy president tukae hapo kwa meza. Sisi hatutaki kujua. Sisi hatutaki kujua. Na sasa hii naona mko na mpango mwingine. Ati Ruto wache UDA akuja asimame president na ODM. Ruto utatoka mbio. Ulishahama kwa ODM, wachana na ODM yetu. Ulishahama. Mimi naona hiyo mpango ndio uko nayo. Unataka kubembeleza hao watu alafu uache UDA ukuje kwa ODM ati ODM imetoa candidate. Hatutakubali. Candidate alikuwa Raila Amolo Odinga na saa hii ndio tunataka kutengeneza ODM nyingine. Na mimi naongeaga hivi kila siku. Naongeaga hivi. Na sasa Kindiki, bwana Kindiki. Kindiki si ndio huyu nani anasemanga Soprano. Kindiki, saidia rais wewe. Hauko kwa ground. Wewe paka ulipwe ndio watu wako wapige kura. Hiyo sasa ni siasa gani? Ndio maana tunakunyang'anya deputy president. Tutakunyang'anya. Wewe hata ukienda nyumbani usimame upewe watu pesa na uko na pesa. Alafu mkiwa kwa mkutano bibi yako anavaa kama mkongo. Ana tak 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 anaenda wapi? Ati bibi ya deputy president. Kindiki, saidia rais. Hizi ma MCA milioni 30 na magari ndio ililipo ndio wakawin. Kama hii Mbeere ward, sijui Mbeere constituency, pesa ndio ilitumikana. Hatutakubali bwana. Hatutakubali. Mimi najua deputy president ako na nguvu kwa ground. Wewe nani Gachagua nakupeleka mbio wewe, hakuna kitu utaletea rais. Mimi najua hakuna kitu utaleta. Mimi nikitembea milima, milima yote ni one term. Mali pamoja tu sio hata constituency, ni ward moja ndio wanasema two term. Sasa ward itapeleka Ruto wapi? Alafu Ruto anadhani Wajaluo wataleta kura. Kura utapata Kisumu 52. 52. Wengine watapiga, wengine wachukui sahi ID kwa sababu Raila ndiye alikuwa wanafanya wanachukua ID. Sasa hii wachukue ID. Sasa mimi nakuomba Ruto, ukitaka wa vijana wachukue ID, tangaza ya kwamba mwenye anataka ID anaenda na anapewa 10,000, ndio utaona Wajaluo hapo. Na usiposema hivyo hakuna mwenye atachukua ID. Na wewe utashangaa hizo helicopter zote yenye nani anakimbianga nayo Wandayi na nani na Mbadi, Utastukia wamefika na kura 52 na utawaua, mimi najua utawanyonga. Sasa wewe zunguka Kenya, zunguka Kenya na ulete development. Hiyo ni haki yetu kwa sababu tunatoa ushuru. Hiyo ni haki yetu, acha kujifanya ati mimi naleta maendeleo. Hiyo ni haki yetu. Asante Wakenya, mimi nimemaliza maneno yangu.